Ako ready kusikia maombi, ako ready kujibu. Unaitisha chakula, unaona dakika 10 zimepita, haijakuja. Manga usiku ndio wasikutwe na wakora. Mungu naomba unilinde, usilale mimi nilale. Nilishuka kwa gari nikapiga magoti.
Many people often pray occasionally, and that's cool with them. But friends, what happens when prayer starts becoming consistent and becomes daily and intentional? That is the question we are asking ourselves today. But what does the Bible say? In Colossians chapter 4, verses number 2, the Bible says, be persistent and devoted to prayer, being alert and focused in your prayer life with an attitude of thanksgiving. So as 1 Thessalonians 5, verses 16 to 18, it says, rejoice always and delight in faith. Be unceasing and persistent in prayer. In every situation, no matter what the circumstances, be thankful and continually give thanks to God, for this is the will of God in Christ Jesus. Praise God, ladies and gentlemen. Welcome back again to the Blast Show this week. It's a privilege to have you around here. And today, I'm privileged to host a man of God, one of the intelligent men in matters Kingdom of God, Mr. John Kamau Gachehe. Karibu sana.
Asante ndugu yangu. Yeah.
Today is joining me as we dive into a very important topic about prayer, persistent prayer, or being consistent in prayer. We'll go to know more about that. And before we do that, let me allow him to introduce himself. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana Gideon. Nafurahi kuwa katika show ya leo ambapo tunazungumzia jambo la muhimu sana na msingi mkubwa katika maisha ya Mkristo ama ya mwanadamu. So nashukuru sana.
Karibu sana.
Yeah.
Karibu sana Mr. Gachehe, and feel at home.
Thank you, thank you.
Huku tunachangamka vile iko.
Asante.
Sawa sawa.
Nashukuru.
So today tunaongelea mambo ya kuwa consistent kwa maombi kama Mkristo, kijana, teenager, mzee, mama.
Yeah.
Mbona tukue consistent kwa maombi?
Swala muhimu sana, tunakuwa consistent kwa maombi kwa sababu Paulo akizungumza juu ya maisha analinganisha maisha kama mbio, as a race. Na maisha ya Mkristo ni mbio, na sio mbio zile za relay, ni mbio ndefu.
Okay.
So wakati tunakuwa consistent na maombi, tunakuja kwa Mungu tukijua ya kwamba mambo ambayo tunajenga ama mahali tunaenda ni mbali, na hivyo hivyo the more we deserve vitu ambavyo kwa natural tu, ukiangalia maisha ya natural ni kwamba vitu ambavyo vinachukua muda, they are durable, ni quality, ni vitu ambavyo vinadumu. Na kwa mfano ukiangalia hata ukienda kwa hoteli uitishe chakula, unaitisha chakula, unaona dakika 10 zimepita haijakuja. Mwingine anakuja hapo anakaa anaitisha katakata, hiyo inakuja anamaliza, haikai, inakuja haraka haraka.
Hiyo haikaingi sana.
So mpango wa Mungu na sisi ni long term, na pia maombi lazima yakuwe ya muda mrefu. In fact, Mungu aliwaambia wana wa Israeli atawapatia hiyo nchi, lakini atawapatia pole pole. Na hii ndio inatusumbua sana wakati tunaomba, tunaona kana kwamba Mungu amekaa sana, lakini program ya Mungu ni long term. Kwa sababu our destiny, kama tungefunguliwa tuone mahali tunaenda, Waisraeli waliambiwa mnapatiwa pole pole, ndio wanyama wa mwitu wasikuje wawe wengi kuwaliko.
Wawe wengi kualiko.
Hiyo wanyama wa mwitu ni vile Mungu anaweza kukubariki haraka haraka, ubadilishe tabia, uanze kiburi, uanze wizi, ubadilishe lifestyle, uachane na Mungu. So Mungu anaangalia vile tuko, anajua na anajua sisi ni wadhaifu sana. So anaangalia ili tuweze kuenda na yeye lazima atujenge kwanza, na tunajengeka. In fact, sababu kama maybe tatu ama nne nitapeana za kukua consistent na maombi. Jambo la kwanza ni kujengwa. Unajua, prayer is a weapon, a very powerful than the missile zile Iran unaona wanarusha na America. In fact, prayer can change the world. Kuna siku moja kwa Biblia kuna mtu anaitwa Elijah. Elijah aliomba persistence, akabadilisha uchumi wa nchi, kiangazi ikakuja 3.5 years.
In fact, sijui watu wa weather walikuwa wanasemaje, maana walikuwa, lakini ni mtu mmoja wa Mungu amepiga magoti ameomba. Na ukisoma Yakobo anasema it was constant prayer, maombi ya kuendelea, maombi ya juhudi. So one of the umuhimu wa kuweza kuomba persistence bila kuacha ni kwa sababu ya impact. Eh? Sasa ukisikia Wakristo wengi wanasema hawana power, lakini wakati tunaomba tunapokea power, na hiyo power inatusaidia sana kuleta impact.
Ndio unapata power.
In fact, kanisa wakati tunaweza amua kukua constant na maombi, we can rule Kenya in our knees. Tunaweza tukabadilisha mambo. In fact, kuna mtu mmoja wa Mungu aliomba mpaka president akasema anaogopa maombi ya huyo mtu kuliko jeshi yote ya nchi yake. Ukiangalia watu kama kina Kathryn Kuhlman walikuwa wanaomba mpaka inaulizwa na huyu anatumia nguvu. In fact, kuna watu walikuja kudadisi kama anatumia nguvu za stima. Juu alikuwa anavaa mavazi marefu, so wanaguess kuna waya zime connect. Eh?
Wameficha mahali.
Najaribu kujibu hii ya kuuliza kwa nini tuombe consistently, ni kwa sababu tunapokea nguvu.
Consistently.
So siku moja wakakuja wakakuta, waka make sure stima hakuna, lakini wakakuta bado mambo inafanyika.
Bado anaomba.
Wakaulizana leo nguvu inatoka wapi? Wakauliza powerhouse iko wapi ya generator?
Zima hiyo kitu.
Wakachukuliwa wakapelekwa, wakakuta room ya underground, wamama wamepiga magoti wanaomba, wakaambiwa hapa ndio nguvu zinatoka. So hiyo constant maombi inatu empower. Hii malaria ikikuja ama vitu upepo ikikuja, mambo madogo tunayapita. Kwa sababu the other thing tunapokea, nikienda kwa haraka kujibu kwa nini tuombe kwa mfululizo, Yesu alisema ombeni msiingie kwa majaribu. Unajua hasa vijana, kwa sababu tuko kwa show ya vijana. Saizi ukiangalia kwa TV majaribu, sahii majaribu ni mengi kuliko wakati wazazi wetu walikuwa. Things have changed, mambo yamebadilika. Mpaka unaweza kuta kijana anaangalia naona wale ni wabaya sana, afadhali mimi nikuwe mbaya kidogo, kwa sababu ukisikia mambo kama lesbianism, hiyo mambo hayakukua. So ukisikia vijana wengine wako kwa hiyo unasema wewe ni ya kawaida tu, so unajiona sasa uko afadhali. Lakini wakati tunaomba, Yesu aliwaambia wanafunzi ombeni, na sio ya siku moja. Ombeni, kwa sababu majaribu ikikuja leo, in fact majaribu ikikuja leo, kesho inabadilisha fashion. Unaona Yesu wakati alitoka kwa shetani kwa maombi, alimjaribu na mambo mengi. Shetani akasema nitakuja kwa wakati ambao unafaa. Na tunaona alikuja wakati Yesu alienda msalabani. So majaribu yana graduate. Ukishinda class 1 unaenda class 2. So the more una shida unatakikana ukuwe constant kuendelea kuomba. Hatu relax mahali tuseme kwamba tulishinda jana na hatujui fashion ya leo itakuwaje. Another thing ambayo inatusaidia, inatufanya tukue constant na maombi, we receive direction. Unajua direction ni ya muhimu sana katika maisha. Unajua unaweza kuwa kijana uone msichana mrembo, kwa sababu sisi tunaangalianga macho na macho nje, ndio Mungu alimwambia Samueli, uone mdada mrembo kumbe ni mrogi ama ni mchawi. Lakini wakati unaomba, you are constant in prayer, utaoneshwa mambo ya ndani.
Ndio utaonyeshwa sura kamili.
Siri za Mungu tunazi access wakati tunapata revelation kwa kukua constant. Sio ile maombi unaomba dakika 10 ama unaomba dakika 5 na unasema Mungu niongoze. Inataka tuendelee tukue consistent, maana Roho Mtakatifu anaijua njia, anaijua kweli yote. Na wakati tunakuwa consistent kwa maombi, kitu ya muhimu sana tunapokea ni direction, kwa sababu kuna maamuzi. Unajua Bible inasema hatua za mtu zaongozwa na Mungu. So niambie wewe umefikiria na akili zako ukachukua direction fulani, kwa sababu wakati tunaomba hata unaweza enda kuchukua loan, Mungu akwambie hiyo pesa wachana naye. Unaweza taka kuchukua hatua fulani, kwambie hiyo itakumaliza. So sababu kubwa ya kukua tunaomba ni kwa sababu ya kupokea mwelekeo kila siku, na direction tunaipokea kila siku. Any step, kwanza hatua kubwa, kufungua biashara, Mungu anaweza kuambia usifungue hapo ama fungua hii. Kuoa, yani hatua, anything in life is a step.
Na inahitaji tukue na Mungu atakaye tuongoza. And lastly and not the least ni kwamba wakati tunaomba consistently tunaweza kupokea kitu inaitwa speed kwa maisha.
Aha.
Na hii tunaiona kwa maisha ya Yesu. Yesu aliishi akiomba sana, naye within 3 years ile kazi alifanya, hata wale wazee wamekaa miaka 100 ama 140 kama wamefika, hawezi wakafanya, kwa sababu wakati tunaomba tunapokea speed ile mambo.
Hawajafanya. Aha.
Na ndio unaona kuomba wakati mwingine inatakana tufanye kama kazi, juu wakati mwingine unaweza ona uache kazi uende maombi, lakini unakuta watu wadugu wetu kama Waislamu saa 7 ikifika, hata kama customer wamepanga line, watulie, kwa sababu ni kitu anaendeleza na hataki kukata that momentum, kwa sababu anajua akiwacha kuna mambo fulani ya ng'ang'ani nayo.
Naambia tulia kwanza.
In fact, wakati tunakuwa consistent na maombi, tunapokea wepesi wa kufanya mambo, tunapokea speed. Bible inasema Elijah alikuwa na Ahab, wakamalizana kwa mlima wa Karmeli, Ahab akakalia farasi, lakini kwa sababu Elijah alikuwa a man of prayer, wakati anakimbia, wasomi wanasema ni kitu 32 kilometers, wakati anakimbia akifika huko akakuta Elijah alifika.
Juu ya nguvu yenye alikuwa nayo.
Speed, that speed anointing ambayo inapatikana kwa maombi. Unakuta kuna watu wanang'ang'ana mambo wanafanya miaka kama 10, lakini ukikuwa mtu wa kuomba, Mungu anakusaidia kufanya hiyo mambo yamefanywa miaka 10 na mwaka moja.
Kabisa.
Na hii ndio uzuri wa Mungu kwamba wakati tunakaa kwa maombi, kwa sababu atakupea strategy na kupatia wepesi na support system wakati tunamuomba. So nafikiria mambo hayo na mengine ambayo labda takuja kuyajadili baadaye ndio yanatufanya tukue consistent kuomba.
Okay, Chairman, tunapoongelea mambo ya consistency, watu wengine wanaweza fikiria kwamba kukuwa consistent ni kuomba for a long time.
Yeah.
Is it a must ya kwamba ndio nionekane niko consistent, niamke kuanzia 6 mpaka 6 kila siku ni 6 to 6? Is it about time?
Consistency mambo na time, mambo na discipline.
Okay.
Kwa sababu ukisoma kwa New Testament utasikia Yesu hata yeye mwenyewe alikuwa na time zake za kuomba. Mchana alikuwa anashinda akihudumia watu, anawahudumia. Na unajua sasa wakati tunaomba, kama vile nimesema, tunapata nguvu. Hata wakati aliguzwa na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, aliwaambia kuna nguvu zimenitoka. Hizo nguvu ni kama vile unaasha taa ya mafuta, sijui kama ulikuta, na inawekwa tambi.
Hiyo tulitumia vizuri sana.
Ni tambi ama ni utambi?
Tambi.
Inawekwa hiyo tambi, so inaendelea kunyonya mafuta hiyo, the more inawaka. So Yesu alikuwa anawaka mchana, ananyonya hiyo mafuta. Na kama uendi kuongeza hiyo mafuta, ukuwe consistent kuongeza, ilikuwa inakula, inachoma hiyo utambi, inaisha, inakuwa makaa. So ile kulingana vile umeniuliza, kukuwa consistent ni mambo na discipline, na unajua in fact kulingana na mwito na kazi ambayo uko nayo, kwa sababu kama unataka kuenda Nairobi lazima gari ujaze tanki, lakini ukienda Matunda hapa unaweka mafuta ya 200 unaenda na unarudi. So hiyo discipline ya Yesu na unasikia inakuwa as usual. Biblia inasema kama kawaida, as usual.
Kawaida yake.
Yani inakuwa ni kama kukula lunch, ni maisha, ni tabia. In fact mambo ya maombi is lifestyle.
Inakuwa lifestyle.
Vile unakula lunch, hauwezi ukasema utakula lunch kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Mambo unakuwa na time zako vile umepanga, nidhamu.
Aha.
So maombi kile inahitaji, si kusema kwamba ushinde kwa church, kwa sababu our God is God of order, na tunajifunza sana maisha ya kuomba kupitia kwa Yesu.
Kwa hivyo nikiomba leo dakika 10, kesho dakika 10, iwe kila siku naomba dakika 10, that is consistency enough.
Consistency ni hiyo kufuatisha, although unajua kuna growth. Ukiona mtu ambaye anataka kuwa consistent kwa maombi, lazima naye kuwe na ile maturity, anakuwa.
Anakuwa. Aha.
So ni kama vile unaona unaendesha gari gia moja, kesho unajaribu unaweka gia mbili. So hiyo unajua Bible inasema Sauti ya Mungu inasikika katika maji mengi. Tunafika mahali ambapo tuna launch into deeps. Kuna mahali tunafika sasa hata ni mambo sasa inaenda. Unajua maombi ukiizoea hivyo uanze kuzoea inakuwa tamu. We unasikia tu, nasikia kuomba. Na unajua kuomba hasa wakati mtu amekomaa, sio lazima uende kwa prayer mahali kunaombwa ati kwa nyumba fulani ama kanisani. Ukidrive unaomba, ile kukuwa na time na Mungu, ile ina unaomba ukiwa kwa bafu, unaomba ukitembea, yani it become a habit na kuwa, so unaishi maisha ya maombi, lakini si hasa ati sasa umeacha shughuli za kazi, uko kwa sehemu fulani ambayo imetengwa ya maombi.
Ukipata time omba.
So a prayer man ama mtu wa maombi, yeye ni maombi, nakuwa maombi asubuhi, maombi jioni, yani amejaa maombi. Hata mkikaa hivi mkizungumza na mtu, ndani yako kuna maombi. Yeah.
Kuna pastor nilimuona alisema yeye kuna wakati akiwa kwa traffic alikuwa anaomba.
Yeah.
Sasa majamaa huko nje wanaona huyu jamaa mdomo anafanya hivyo, wanasema huyu jamaa amechizi nini? Ati akaamua kuwawivia ndio waseme huyu jamaa.
Ako na shida.
Sasa chairman, nikiwa consistent kwa maombi ama kijana, mama, mzee anapokuwa consistent kwa maisha, kwa maombi yake, maisha yake hubadilika namna gani ama hata relationship yake na Mungu inabadilika namna gani?
Yes sir. Wakati unajua kuomba, asante kwa hilo swali. Kuomba wakati mwingi huwa tunafikiria ni mambo ya kuitisha vitu kwa Mungu. Lakini Mungu anataka tukuje mahali. Ndio unaona wakati mwingine Yakobo anasema tunaomba na hatupokei kwa sababu tunaomba kwa sababu ya tamaa zetu. Tumie yale mambo kwa tamaa zetu na mambo yetu. Lakini prayer is a conversation. But church today tumechukulia kwamba Mungu leta, Mungu fanya, Mungu enda, Mungu kuja, peana, achilia.
Yaani tunaomba tu, kazi ni kuomba.
Lakini maombi ni conversation na Mungu, na tunataka tuombe according to his will. So kile kitu kinafanya jambo la kwanza wakati tunaomba, tunajenga uhusiano mkubwa na Mungu. Tunakuwa marafiki na Mungu, tunazungumza na yeye. In fact wakati tunaomba tunatakana tukuwe na time ya kugojea.
Okay.
Tumezungumza na Mungu, tunagojea anasema namna gani, ana response namna gani.
So unangoja response.
Leo nimekuomba Mungu, tumezungumza na wewe, yeye naye anasemaje? But wakati tunachukulia maombi kwamba kama an ATM ni mahali ya kwenda kutoa vitu, sasa hata Mungu anakosa kutuelewa.
Inaanza kuwa one sided.
Kwa sababu Mungu ni baba yetu. Nataka tukienda kwake tunaongea na yeye, tunazungumza na yeye, tunamsikiliza. That's conversation. Yeah.
Okay. Now, kwa maisha yako unaweza kuwa na maybe example kwa maisha, personal experience yenye my experience kwa kukuwa consistent. Labda maisha yako ilikuwa namna gani ama ulikuwa unayapitia nini na consistency kwa maombi ikakusaidia?
Aha. Jambo moja nataka kusema, unajua watu wanaweza niona nimekuja kwa show wafikirie mimi ni muombaji sana, ni warrior wa maombi. But nataka kusema kwamba kama kuna vita tunapigana na kama kuna area adui, unajua shetani ni mwizi. Hata saizi nikiulizwa shida kubwa kwa kanisa ni nini, nitasema ni prayerlessness. Kwa sababu unaona mwizi shetani akikuja kwa hii nyumba ataangalia vitu, hawezi chukua sabuni. Mwizi anachukua vitu valuable. Hawezi kuja hapa usikie ati ameiba unga. Anakuja anaangalia sanduku ya pesa, ndiye anaenda naye. Na sasa kile shetani ameiba kwa chaji ni sanduku ya pesa ambayo ni maombi.
Ya maombi.
Amefunga watu mdomo as a thief. Na unajua mwizi tena hawezi kukuja kukuiba saa ile uko alert ama unajua anaiba. Lazima ata make sure haujui. So unakuta kanisa hatuombi. Na ile swali umeniuliza juu ya experience yangu, mi na struggle, nang'ang'ana sana kwa sababu at least najua kile Mungu anaweza fanyia. Yani a praying man. Kuna kitu nilisoma juzi nikaona mtu ameandika and it's very true, ya kwamba kama mtu anaweza piga magoti mbele za Mungu, mambo mengine yote inaweza piga magoti mbele yake. That's how powerful the prayer is. Na ninajaribu, ninang'ang'ana. Na mtu asiseme kwamba ati sasa hataomba kwa sababu ako na udhaifu na nini. In fact hata Elijah, Biblia inasema he was a man like us. Kuna wakati ameomba hiyo mambo yote imefanyika, lakini anasema Mungu, nimevunjika moyo.
Niue.
Nimechoka na hii mambo.
Hata mimi vile unaniona hapa naenda kuomba hivi, nafunga macho nalala. Hata sijui kama nimesema amen. Na unaona niko studio nazungumzia juu ya nini?
Unajipata ulienda.
Ulienda. So ile kitu tunafanya, tunang'ang'ana kila siku, but we are weak. Yesu aliwaambia wanafunzi akawauliza, yani hamwezi? Na unajua wanafunzi ni wale watu wako naye. Hamwezi omba hata 1 hour.
Wako karibu na Yesu. Hata 1 hour haiwezi isha.
Akakuja mara ya kwanza, ya pili, ai, akawaambia wacha walale.
Akasema hawa majamaa maisha yao ni ngumu. Kumaanisha hii consistency si rahisi.
Consistency, in fact prayer is a battle. Maombi ni kazi gumu na inafanya kazi. Na ndio nikasema kile shetani anaiba ni kile anajua the impact inaweza letwa na maombi. So amekuja akaondoa, akaondoa. Ukipanga maombi unakuta kuna a lot of stumbling blocks, kuna mambo mengi yanakupinga sana. But mahali nimefika mimi naweza sema kwa njia fupi nimefika kwa sababu ya maombi. Na ninajua Mungu anajibu maombi. Hiyo kitu sina wasiwasi. Na unajua kama kuna mtu wa kuomba, ile kitu naweza waambia wasikizaji, vijana, wazee na wazazi wetu ni kwamba kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu.
Kabisa.
Na Psalm 65 number 2 inasema to all, kwako wewe usikiae maombi, watu wote, all men shall come to you. Ya kwamba Mungu ako ready kusikia maombi, ako ready kujibu. Kuna wakati tumekuwa tumefika mahali tukajiuliza the way out. Kama kuna siku moja nilikuwa na, kwa sababu hiyo swali imeniuliza na nisichukue muda, kuna siku nilikuwa natoka Lodwar. Niko na cheki nimeandikia mtu, nimenunua pesa zote spare, maana nimejua sasa hiyo cheki itasoma kesho, nitapata hizo pesa, it was 200,000. But kumbe huyo mtu ako na the same account, na nilikuwa namulipa tu, kumbe alienda akafungua account na hajaniambia amefungua the same account ile niko, na ndio nimemwandikia cheki. So alienda kwa counter kusema nilipwe hii pesa, na mimi napigiwa na banka naambiwa mtu amekuja kulipwa na hakuna pesa kwa account yako. Nikamuuliza kwani analipwa leo? Mimi najua hiyo cheki yake itasoma kesho. Kaniambia hapana, ako na the same account cooperative. So nikafikiria nitatoa wapi pesa wapi, nikaona hiyo mambo inanisumbua. Nilishuka kwa gari nikapiga magoti. Na unajua mambo ya constant prayer kwa njia.
Njiani.
Unajua constant prayer inatusaidianga wakati sasa wa mahitaji tunaomba kaombi kadogo. Ndio watu walikuwa wanashangaa ati Yesu anasema Mungu bariki hii chakula, mikate inashuka mbinguni na masamaki in public.
Na hajasema mambo mingi.
In public ukikuwa constant in secret, ukikuja kwa public utahitaji maombi machache sana. Lakini wewe jaribu ujifanye Yesu ati umeona mtu wako na pepo hapo, ati unaenda kujaribu kutoa ati maana una quote Yesu ulisema tukuje tufanye.
Na hujakuwa ukiomba.
Inategemea na uko kwa siri na maisha yako. In fact, life of prayer. Hiyo ndio inakusaidia wakati unakuwa kwa crisis ama wakati kunakuja hitaji, unamwambia Baba, ninajua wewe huwa unanisikia, ninaomba unipatie hizi pesa. Very short. But hii short ni kama vile unaona wachezaji wa mpira ama wachezaji wa mbio, ukimwona kwa uwanja kama Usain Bolt, sekunde 7 ameshinda mbio. Lakini ukimkuta kwa mahali ya siri, mahali pa kujitayarisha, consistency na nini, ile mambo anafanya, miguu inalala imefungwa juu ya chuma usiku mpaka asubuhi.
Ya preparation.
Lakini sisi tunamuona kwa uwanja tu aki make a small, a short prayer.
Nyinyi mnaona world record.
A short prayer. Unasikia mtu anaambiwa pokea uponyaji, anaamuka anaenda. Lakini huyu mtu na huko chini anafanya mambo makubwa. So nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, sina uwezo, naomba unisaidie. Na kwa sababu hiyo mambo ilikuwa imefanyika hivyo na sina uwezo mwingine, I switch off my phone. Nikafikiria nikaomba, bana, nimeomba, wacha nizime simu. So kufika mahali nilikuwa ninaenda kufungua simu hivi, nikakuta siku hizo tulikuwa tunauza motorbikes huko. Nikakuta jamaa yangu ya duka naye kuna watu walienda kununua motorbike, in fact 3. Na anapiga simu sana, anapiga kuniuliza hizi pesa aweke wapi. Na sasa kwa sababu nilikuwa lakini nilikuwa nimeomba.
Na wewe umefunga simu.
So now unajua ukiomba you get the direction, na hiyo direction haikuji kwako peke yake, mpaka environment inakuwa affected.
So ule jamaa akamwambia wacha tuweke kwa akaunti yake, hata kama sijui kama ni hivyo angetaka ikae huko. So wakati nilimpigia akaniambia hivyo, hata sikumjibu, nikachukua simu nikaangalia balance, nikaona, nikaambia God, you are worthy, you are faithful.
Sasa umesha solve ile issue ulikuwa nayo na yule jamaa wa check.
Hiyo ni through prayer, kupitia kwa maombi. So kuna mambo mengi sana na testimonies ambazo hata nimesikia ndugu zangu, watu wengine, mambo yale hayawezi badilishwa. Those situation ambazo ni ngumu, kwa sababu hata wakati kulikuwa na kiangazi for 3.5 years, kile kilikuja kubadilisha ni maombi. Elijah bado aliomba, mvua ikakuja.
Na mvua ikakuja.
Ile kitu kinahitajika sana kwa maisha ya mtu anaomba. Unajua Mungu kuna mambo ameachilia already yako kwa anga, amerelease kwa anga ya biguni, lakini haikuji, they are conditional, kwamba kunataka watu wa kupush. Pushers, hiyo ni Kisungu. Kunatakana watu wa kupush.
Push us. Iko sawa.
Unakumbuka kama the solution ya wana wa Israeli ilikuwa ni 70 years. Lakini Danieli wakati alisoma vitabu hakusema kwa sababu Mungu alisema hii mambo itafanyika automatically. Na ndio unaona hata vijana unakuta kwamba kuna a lot of mambo makubwa Mungu ambayo ameachilia kwa vijana. Hata unasikia maprophecy, unaambiwa ukiokoka utakuwa hivi. Hiyo ni ukweli, Mungu ameachilia, lakini kunatakana watu wa kusukuma. Ni kama mama anapokuwa mjamzito miezi 9, hiyo siku zote za kugoja, unafikiria siku ya kupata mtoto ati mtoto atakuja peke yake, ndio kibarua inakuwa pushing na kung'ang'ana.
Lazima apushiwe.
Anang'ang'ana. Ndio Isaia anauliza, je, nitaleta mama siku ya kujifungua alafu nimunyime nguvu ya kusukuma? So ile kitu Mungu anafanya ni kwamba ameachilia hizo vitu zote, lakini kunahitajika watu wa kuomba. So Danieli aliposoma, na kwa sababu alikuwa na knowledge ya Mungu na alijua tabia ya Mungu, those who know their God, aliomba akasukuma. Lakini unakumbuka wakiwa utumwani walikuwa kae huko miaka 400, kukakosa watu wa kuomba, na Mungu alikuwa amesema ni 400 years. So kuna mambo tunaweza tukaishi na umaskini na shida na nini kwa sababu kumekosekana watu wa kuchukua kile Mungu ameachilia, na kinachukuliwa tu kwa njia ya maombi. But unakuta tunakunywa dufia, we are suffering, but mbingu imeachilia resources.
Na sukari yako iliachiliwa kitambo.
Natakana watu wa kusukuma. So ile wisdom ya kujua kwamba vile Mungu anafanya kazi ni ya muhimu sana. Yeah.
Na sasa ati ukienda kwa Mungu kuomba vitu kama hujakuwa consistent kwa prayer tu watakufanya kama wana wa Skefa. Anyways, let us switch gears a little bit.
Yes, sir.
Huh? Ukiangalia mambo ya consistency kwa maombi in a modern busy world, how does it look like? Unaona saa hii vijana labda tuko kazi, wazazi nao wametoka nyumbani asubuhi wanarudi jioni. Consistent life kwa dunia ya kisasa ambayo kila mtu ako busy kujaribu ku win daily bread inakaa namna gani?
Unajua Yesu alipokuwa ameenda kutembelea kina Martha na Mary, that's a story ambayo huwa inanisaidia sana wakati niko na shughuli nyingi. Nasumbuka kujiuliza nisipoenda nitaenda maombi na niko na loan. In fact watoto watakulaje, school fees hakuna. In fact wakati mtu anataka kuenda maombi, mahitaji ni mengi na shughuli na nini, unahitajika ukue mahali fulani.
Ndio kunakuwa na mashughuli.
Na hii ni jambo ambalo limetuzuia sana kuhusika kutafuta Mungu kwa sababu ya kukosa kujua, na ni strategy ya shetani. Unaona Yesu anamuuliza Martha, Martha, unasumbuka sana bure. Na unajua ile kusumbuka anafanya ni kumtengenezea kachai. We in fact ukiona mtu anakutengenezea kachai, si unaweza hata ni unaweza tia yeye moyo.
Ako jikoni anashughulikia vitu.
Lakini sasa Yesu alijua vile shughuli zimetuchukua, but anasema but Mary amechagua fungu lililo bora na halitaondoshwa, is permanent kile amechagua.
Amechagua kile kilicho mzuri.
So hizi shughuli tunafanya, Yesu anamaanisha ni za muda. Unaenda hivi unang'ang'ana, unaamuka mapema, shughuli shughuli. Lakini Biblia inasema wale Mungu anawapenda anawabariki hata kama wamelala. Yaani tunatakikana tukuwe na kujua Mungu kiwango ya kwamba kuna mambo unayosaidia using'ang'ane naye usumbuke naye, lakini mwingine aende kwa presence ya Mungu.
Ndio unaosikia kutali, kukaa kwa Mungu unakuwa rewarded. Kwa sababu kuna mambo hata kama utaona, unajua kama saa hizi tunaona watu wengine ni kama wako mbele yetu na hata hawaombangi. Na hiyo ndio kitu inasumbua watu, wanaona wengine hata hawajaokoka wafanyi waendi kanisa hawaombi,
In fact hii imesumbua Wakristo wengi sana.
lakini vitu yao inaenda vizuri sana. Lakini tena naweza jibu niseme, unajua Mungu, our God is gracious. Na hii ndio ilisumbua kule Israeli wakati kulikuwa na njaa. Unajua kuna bali, kulikuwa bado kunanyesha mvua. Sasa bali walikuwa nafikiria ndio wanafanya mvua inyeshe. But our God is gracious kiwango ya kwamba kwa mrogi kukinyesha, kwa Mkristo mwenye anaomba kunanyesha, Mungu ana balance. Ni kama vile unaona wale buffalo wako huko msituni bado wanazaa, wanazalishwa na Mungu peke yao.
Peke yao tu, peke yao tu.
Hiyo ndio zinaitangwa uzuri wa Mungu. Lakini wakati tunaomba, wewe ukiwa mtu wa maombi, kuna mahali itafika tofauti ionekane. Kuna mahali itakuwa tofauti, maana kuna mahali unaona wakati unatumia nguvu fulani zitaenda hivyo zikuwe drained. Lakini zile nguvu za maombi, kwa sababu maombi ni mbegu, just a seed. Na wakati mwingine hiyo seed inakaa sana, ni kama vile unaona unapanda miti kabla upokee matunda na nini, inachukua time. Lakini wakati seed hiyo inakuja kumanifest, kunakuwa na utofauti.
Kwa hivyo we can still create time even though our schedule inaweza kuwa ngumu namna gani, but we can still create that time.
Yes. Yeah. In fact, wakati tuna Mungu anafurahishwa na sisi wakati tunaomba kukiwa in the midst ya shughuli nyingi, wakati kuko na upinzani, kuko na mambo mengi, so in the midst ya hizo shughuli na una that sacrifice. Unajua kuomba sio kuomba tu, hatuombi kwa sababu tuko na free time. Na ndio nikakwambia tukianza maombi inatakana ichukuliwe kama kazi.
Yeah.
Yaani unaweza sema leo kuliko kuenda kwa duka uchukue bagi yako uende kazi ya maombi. Jioni saa 11 wakati huo unafunga, urudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Unachukulia maombi na uzito ambao unahitajika.
Kuna msemo ambao vijana wanatumia wakati huu kwa mambo ya mahusiano na kadhaa na kadhalika. Wanasema ya kwamba kama mtu alikuwa busy sana, Paulo angeandika barua, lakini aliandika barua. Kumaanisha hata wewe unaweza create your time.
Unaweza create.
Unaweza create your time.
Yeah.
Chairman, for a beginner, huyu ni mtu ambaye maisha yake ya maombi haijakuanga, ndio anataka kuanza. Anawezaje kufanya maisha yake ya maombi yakuwe consistent?
Mtu ambaye anataka kuanza, tumesema hii mambo Morris Cerullo alisema all truth are parallel. Yaani mambo yale unaona kwa natural bado ndio mambo yana reflect mambo ya kiroho. Na kama vile unaona ukitaka kuingia kwa mambo unaingia pole pole, unashindwa, unaanza tena. Ni kama vile tusoma kwa shule, practice practice make perfect.
Next perfect.
So hiyo tabia ya unaomba leo, kesho umelemewa, unang'ang'ana. Unajua ukiangalia, ukijua destiny, na wakati mtu ni mtoto haelewi sana mambo ya destiny. Mimi nakumbuka tukiwa shule tulikuwa tuna mchezo, na naamini hata wanafunzi wenye wako shule ni wachache sana wanaweza kufikiria outcome ya kile anajenga ni nini. Juu kile kinasaidia mtu kuweza kuweka bidii katika maombi ni ile foundation, ama ni ile kitu anaona ni nini anafanya hivi kwa sababu ya nini.
Lengo.
Lengo. Kama sisi sasa tukirudi shule, hata mtu labda anaweza amua kulalanga kwa shule, hakuna kukuja nyumbani, kwa sababu sasa umeona destiny yako vile inaweza kuwa shaped na mambo fulani. Na jambo lile umeuliza, mtu atawezaje kukuza hiyo, lazima kukuwe kuna kitu inakusukuma. Number one, ni nini inakufanya kutamani?
Kukuwe na objective.
Kwa sababu ukikosa hiyo kitu kukua ni ngumu. Ndio unaona kuna watu walikaa sana, unaona kama watu walikuwa wanaitwa Hana wa Fanuela, Simeoni.
Okay.
Ukisoma Luka 2 mstari wa 25 inazungumzia juu ya hawa wapendwa walikaa kwa hekalu. Kama huyu mama inasemekana alikuwa na miaka 84 na alikaa na mume wake miaka 7 peke yake. So tuseme hata labda utoe hiyo 34 ikuwe ndiye alikaa na mke wake, ni kumaanisha miaka 50 alikuwa kwa church. Na hiyo ndio ime break record kwa Biblia kwa sababu 50 years, na kile kilikuwa kinamsukuma alikuwa ameambiwa aombe mpaka Yesu azaliwe. So alikuwa na foundation, alikuwa na lengo lile la msukuma.
Alikuwa na lengo.
Simeon the same akaambiwa hata kufa mpaka atakapoona Masihi amezaliwa. So alikuwa ana push akisukuma. So kile kitu kitatusaidia kukua persistent, kujifunza dakika 10, 20, 30, ni kile kitu ambacho tunaona mbele yetu. Kwa sababu pasipo kukua na lengo ama kukua na jambo ambalo linakufanya ufanye, hatuombi tu kwa sababu ya dini. Ukiomba tu maombi ya kawaida kwa sababu ya dini, hiyo utachoka na utawachana nayo.
So unamaanisha mtu anaweza omba bila lengo? Like unaweza omba tu huko fua, hujui unatarajia nini?
Unajua sasa tukienda kwa ibada tunaambiwa Wakristo huomba. Tunazoea kusema Mungu, kwanza wengi wanaombanga usiku ndio wasikutwe na wakora. Mungu naomba unilinde, usilale mimi nilale. So unaomba tu maombi, lakini ile unasikianga praying for tomorrow, kwa sababu tunahitajika maombi yetu ya siku ya leo.
Haina mwelekeo.
Tunatakana tuombe mpaka mambo ya kukuja na huko mbele. Ni kama vile unaenda msituni, sasa ati unafyeka mahali penye unakanyaga na labda nyoka ziko hapo mbele. So kijana anatakana kwa sababu ya mambo yenye yako na huko mbele, mahatari na nini, unafyeka mpaka ukiangalia hivi mbele unaona clearly hakuna msituni. Na hiyo ndio kitu inatusaidia sana kwa sababu ya safari na njia ambayo tunaenda. We prepare, tunafyeka mbele yetu, tunaombea watoto wetu kama tumemaliza shule, biashara zetu. So it's an investment, inakuwa kama kitu umewekeza.
Okay.
Yeah.
Now, kuna hii yenye tunaongelea consistency ya maombi. Hii ni ya kuomba, unahakikisha unaomba, unaomba, unaomba kila siku. Alafu kuna hii ingine sasa ya kuendelea kuomba japokuwa kuna matatizo. Gani muhimu kati ya hizo mbili?
Mimi nafikiria, unaona kama hii stima, acha tu nitumie mfano wa hii stima yenye tuko hapa nayo. Hauwezi ukasema stima inakusaidia vizuri sana maana inapika uji, lakini kwa kukumulikia uone stima hii ni moja, lakini inafanya mambo mengi. Ukienda bafu inachemsha maji, ukikuja pale redio inazungumza. So maombi either ni ile unaomba saa hii ama ni hiyo ya muda mrefu, hiyo yote ni waya moja. Ni waya moja tu ina function kwa sababu iko connected. Hauwezi ukasema nimetoa upande huu. Ni kama vile umeweka tu pesa kwa account. Ukienda utoe shilingi 10 ama utoe 100,000 inakuwa affected that account. So maombi ni kitu kimoja, ni waya moja, na hii ya kila siku kama yenye umepatwa na nini na mambo hii inakuwa strengthened sana na tabia yako ya maombi, kwa sababu hauwezi ukasema unaenda kuwithdraw kile hauna.
Aha. Kabisa.
Kwa sababu hapa ni kama hii ni kidogo unataka kuwithdraw. So hiyo tabia ndio itakusaidia mpaka kwa your daily, na ndio nikakwambia kama Yesu alikuwa naomba kidogo tu mambo inafanyika, lakini inategemea nini? Lifetime, lifestyle ya maombi.
Lifestyle yako.
So hiyo mambo yote inaunganika kwa wakati mwingine. Yeah.
Okay, chairman, na tunaelekea kumaliza, naona time yetu imesonga.
Yes sir.
Kamera yako ni hii. Nataka umwambie huyu mtazamaji advice gani unaweza mpa huyu mtu ambaye ana struggle sana ku remain consistent kwa maombi yake.
Asante sana. Ningetaka tu kumweleza msikizaji wangu ya kwamba dunia ambayo tunaishi ni dunia ya vita. Kuna mambo mengi ambayo yanatuzuia na kutupinga, na kile tu kitu ambacho kinaweza kutusaidia, kile kitu kinaweza kutuokoa katika maisha, kwa sababu dunia imejawa na maovu mengi. Na kama vile nimesema, adui mpango wake ni kutushika mdomo tusiweze kuomba. Ningetaka kusema ya kwamba hata kama uko katika ile hali ya kung'ang'ana, unajaribu, labda wakati mwingine umeshindwa, umelemewa, usiwache, kwa sababu ile momentum wakati unaiwacha, adui anakuja anakuwekea mizigo ingine, kuanza tena siku ingine inakuwa ni ngumu sana. So kile kitu ambacho ningetaka kumshauri msikilizaji wangu ni kwamba tuweke bidii. Maombi ni kazi, maombi ina upinzani mkubwa, maombi pia yana matokeo makubwa. The way unaona tunang'ang'ana na kusumbuka, hivyo hivyo ndivyo rewards za maombi ziko juu.
Na wakati tunaomba maombi yetu, wakati mwingine mtu anaweza omba afikirie kwamba hajajibiwa ama imekawia sana, anakufa moyo. Mpendwa, ningetaka kuambia maombi yale yote tunaomba yanawekwa ni akiba, na kuna siku maombi hayo Mungu anayatoa, yanakuwa kama manukato kwa maisha yetu. Tunakuta kwamba mambo yale tuliyaombea miaka mingi, sasa imefika wakati wa kuyafanya kwa wepesi. So jambo ni kwamba tuendelee kuomba. Yes, sir.
Asante sana.
Nashukuru.
Chairman, your parting shot kabla tufunge. Ungependa kusema nini?
Hasa kwa vijana ningetaka kuambia kama kuna watu wanakuwa admired na the world, kwa sababu hasa kama wale watu wamezeeka, tumejua watakuwa nini, na kuna kile kitu tunaweza tukafanish maisha yetu yaboreke sana. Ile kitu ningetaka tu kuwahimiza sana vijana ni kwamba you have a chance, mna nafasi nzuri sana. Kama vile nimesema, mimi saizi nikiambiwa nirudi shule ninaweza kuwa tafuta kitanda ninalala huko. So mna nafasi nzuri sana ya kuweza kuwa watu wa maombi. Kuna wakati itafika ukute kwamba watoto wanakutegemea, school fees, mambo ni mengi, unajaribu ku create time inakuwa ni ngumu. So kile ningetaka kuwahimiza kama jambo la mwisho ni kwamba tutumie wakati wetu vizuri na tutapata reward ya kwamba maisha yetu yatakuwa mepesi, hatutang'ang'ana, hatutasumbuka na tutapokea kile Mungu ametuwekea. Yes sir.
Thank you very much, Chairman.
Asante.
Now, kwako mtazamaji, it's now upon you. How often do you pray? Do you have an objective? Ama wewe unaomba tu, bora umeomba. You have an answer for yourself. Now, strive and try as much as possible you can kuhakikisha kwamba maisha yako haya ya maombi yanaendelea kuwa consistent ili ukaweze kuendeleza maisha yako vema na ukaweze kuwa karibu na Mungu. Thank you for watching us and we'll be with you again next time. May God keep you. Keep following this channel, share, subscribe, comment and even recommend other people. Wewe kijana, je, unaweza kuwa unatafuta pahali pa kushiriki? You don't have where to fellowship. Here at GWC, we welcome you so much. Namba yetu iko pale chini, you can call him and then we'll help you. Any questions are invited always. Mungu awabariki sana. See you next time. Bye bye.